Upendo Shengena ni afisa bima kutoka NIC Insurance. Katika maonyesho haya ya Sabasaba tumewaletea bidhaa mbalimbali ikiwemo bima za mali na ajali na bima za maisha. Katika bima za maisha tumewaletea bima ya malengo ambayo ni bima ya maisha ya miaka 10 ambapo mteja anapata fursa ya kuwekeza. Tunampa mteja fursa ya kutuambia thamani ya bima ambayo anaitaka, nasi tunakuwa tunampa ada ya bima ambayo atakuwa anaichangia kila mwezi mpaka miaka 10 itakapotimia. Lakini inapofikia miaka 2 mteja anaanza kupata faida kutokana na bima anayochangia ambayo bonus yake inakuwa ni 5.5% ya thamani ya bima yake.
Ni kweli kabisa, kama alivyokwisha sema mwenzangu, hii bima ina faida nyingi sana. Baada ya miaka miwili ya uchangiaji, bima unapata bonus ya 5.5% ambayo unakuwa unapewa kila mwaka mpaka kuja kuiva kwa bima. Kwa hiyo mwishoni mwa bima utapata ile thamani ya bima, pesa yako yote na zile faida ambazo ulikuwa unarudishiwa kila mwaka. Pia ina faida nyingine ambayo kwamba ikitokea bahati mbaya, hatuombei, labda mbima amepatwa na umauti, wale watu ambao ni tegemezi watapata ile pesa yote ambayo anategemea kupata yule aliyekata bima baada ya miaka 10. Kama labda bima yake ina thamani ya milioni 100, ikitokea labda huyu mwenye bima amefariki, hata kama amechangia mwezi mmoja, mchango mmoja, wale wategemezi wake wote watapewa 100%. Ina maana ile milioni 100 yote watapewa wale ambao ni wategemezi wake. Kiwango cha bima kinatokana na uwezo wako. Mimi naweza nikasema kwamba kama ilivyo jina lake kwamba hii ni bima ya malengo. Wewe unataka kuwa kwamba una malengo ya kupata kiasi gani baada ya miaka 10. Kwa mfano, mimi naweza kusema kwamba malengo yangu labda mimi ni kupata milioni 20 baada ya miaka 10. Kwa hiyo wewe ndio unajiangalia uwezo wako kwamba una uwezo wa kiasi gani na malengo yako ni nini. Na ndio maana tumeita bima ya malengo. Ndio maana kila mtoto anategemea na malengo ili atimize malengo yake. NIC Insurance tumekuja na hiyo bima ambayo tumeita bima ya malengo kama ilivyo jina lake.
Ili uweze kujiunga na hii bima ya malengo, unaweza ukafika katika ofisi zetu tukakupatia proposal form ukaijaza, na vile vile tutaomba ufike pamoja na kitambulisho chako cha NIDA au namba ya NIDA na taarifa zako za benki, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinaenda kidigitali. Bima yako itakapokuwa inafika mwisho, hatutakuwa tena na sababu ya kutafutana. Utawekewa fedha yako katika akaunti yako kutokana na taarifa ambazo utakuwa umejaza kwenye proposal form before. Na pia umri ambao unatakiwa uweze kuchangia bima malengo ni kuanzia miaka 18 kuendelea mpaka miaka 60.
Na pia ili kuhakikisha tunamfikia Mtanzania yoyote mahala popote, pia tumekuja na NIC Kiganjani ambayo ni application ya simu ambayo inapatikana kwenye simu janja zote. Ina maana mteja unaweza kufuatilia pia taarifa za michango yako ambapo ulikuwa unachangia kidogo kidogo kwa kupitia simu yako ya mkononi. Kuna utaingia kwenye Play Store au App Store, utadownload, then utainstall, utasakinisha kwenye simu yako, then utaweza kufuatilia michango yako na kuweza kujua pia hali ya bima yako kwamba mpaka sasa nimeshachangia kiasi gani, zile installment ambazo ulikuwa unazichangia kila mwezi. Kama labda wewe hulipi keshi na michango yako labda pengine inakatwa moja kwa moja kutoka kwa mwajiri wako, unaweza kujihakikishia kwamba kweli kwenye salary slip nimekatwa pia na michango yangu pia imepelekwa NIC. Napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao tuna malengo, wana malengo mbalimbali. Hii ndio namna pekee ya kufanya uwekezaji ambao unakuwa ni uwekezaji mzuri, uwekezaji wenye uhakika ambao hauna wasiwasi wowote, ambao unakuhakikishia mwisho wa siku kupata pesa yako au malengo yako kuyatimiza wewe mwenyewe au wategemezi wako.
NIC Insurance, sisi ndio bima.